Mzee wa Mikito Nunu.
Nimekula chips na konyagi. Nimeshiba. Okay.
Ni mtu ambaye uko uhuru sana kuzungumza vitu vingi. Kwa nini tabia hii?
Kwa sababu mimi mwenyewe nimejipa uhuru na nimeamini kwamba dunia ina vitu vingi na kuwa huru and honest ni silaha kubwa sana. Kwa hiyo mimi I'm always huru.
Ulijifunza wapi?
From my grandma, mama, bibi yangu ni dokta wa Ujerumani. Kwa hiyo alinifunza vitu vingi sana wakati wa ukuaji wangu. Yeah. Kwa hiyo najikubali vyovyote vile nilivyoko.
Makuzi yako wapi sana?
Sana sana ni Moshi, Kilimanjaro.
Ukisema Ujerumani sasa hapa moja kwa moja akili zinafikiria labda ada ukakulia Ujerumani au vipi?
We, mimi siwezi kujikuza. Bibi yangu tu mzaa mama yangu ndio ni dokta wa Ujerumani. Lakini pia ni bibi yangu, kwa hiyo lazima aje nyumbani na tumekuwa naye, kwa hiyo namjua. Kwa hiyo Ujerumani sio kwamba nimekulia Ujerumani, babangu siwezi kujimwamba fai. Yep.
Na ni kitu gani ambacho kikubwa mbali ya hivi vitu ambavyo tumeulizana ulijifunza kwake?
Kwanza alinifunza kitu kimoja, friends for benefit. Ukiwa na rafiki iwe kwa faida. Ukiwa na spy iwe kwa faida. Ukiwa na mwanaume iwe kwa faida. Na ndio kitu ambacho nimekitumia mpaka sasa hivi niko hapa. Everything for benefit.
Kwa wanaume unafaidika nini? Marafiki zako hasa hususan wanaume, ukisema rafiki yako wa kiume kwa faida, unapendelea kipi?
Nikiwa na rafiki wa kiume kama sio mpenzi wangu, ina maana ukiwa mpenzi wangu nafaidi mapenzi, that's benefit. Kama sio rafiki yangu ni mshikaji wangu, nafaidi urafiki mzuri, connection au mawazo yako mazuri. Hizo ni benefit.
Kwenye kazi yako unahitaji spy.
Sihitaji spy kwa sababu mimi mwenyewe spy. Mimi mwenyewe mwamba. Yaani mimi mwenyewe hivi hivi macho kodo. Yeah.
Na naona kazi zako saa ingine unajua mtu nakuwa napata kazi sana kukutafsiri. Hebu tafsiri mwenyewe ukoje kwenye kazi zako?
Kwenye kazi tukiongelea Kitimtim, kwa sababu kazi ambayo imenifanya niko hapa kwa muda mrefu ni Kitimtim, ambao Kitimtim ni kipindi changu, mimi ndo producer na pia na act. Mimi ni mtu fulani hivi na masihara, lakini kwenye kazi I don't give a shit. Kwenye kazi mimi ni mtu mmoja very serious. Tukiingia mkataba tunafanya mkataba, na nafanya kazi na watu wenye discipline. Nafanya kazi na tinwhite, nafanya kazi na Dulivani, nimefanya kazi na Tabu Mtingita, nimefanya kazi na Masantula, au ni wasanii ambao wanajielewa na wana discipline na wanajua kitu gani wanafanya. Kwa hiyo ukiniona na uchizi wangu ambao una think mimi ni chizi, lakini tukija kwenye kazi as a producer I'm very careful. I don't give a shit.
Kwa nini producer lakini unapenda kwenda mbele?
Exactly, honey. Nilivyokuambia kila
Yaani unafanya kila kitu, unajua kuna ile watu wanasema unajua Bongo Terminator, jini anaangalia kuvuka barabara, au ndo mambo haya yanatokea?
bahati nzuri mimi ni comedian na na produce vipindi vya television vinavyohusiana na comedy. Ndio maana nimebadilisha comedy kwenye njia tofauti. Ni producer na pia nafanya comedy. Kwa hiyo nafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kuproduce as nihakikishe kipindi kiko sawa na mimi kuact. Kwa ni lazima nifanye chochote kile ambacho nahisi mimi for me ni beneficial na pia it's necessary. Kwa hiyo sio mbaya kuwa producer na pia kuwa msanii. Okay, darling, bye. Sawa Aristotle.
Mpenzi wako Aristotle
Aristotle ni mtu ambaye ananisupport sana. Sio mpenzi wangu, lakini mtu ambaye ananisupport sana. Kazi zangu ananisupport sana, alafu ananikubali sana.
anatoa sana macho, unajua mpaka hapa naona watoto wameshindwa kumuelewa leo.
Washinda tu kumuelewa, lakini Aristotle ni mtu ambaye hawezi kuficha. Hawezi kuficha kitu ambacho anajisikia.
Feeling yake.
Feelings zake. Aristotle ni mtu ambaye he feelings me as kwa kazi ninayofanya.
So I feel
Yaani ananiambiaga unavoigiza. Unavoigiza, unavoshika kile kijora chako unaweka kwenye kwapa, mimi nachanganyikiwa. Oh, that's good. Na mheshimu, ni rafiki yangu na anaheshimu kitu tunachokifanya na ananisupport.
Anaweza akawa anaangalia Kitimtim na akanirekodia akanitumia. So namheshimu na I respect the way anavyoniheshimu na anavyonisupport. Kwa sababu at the end of day tusapotiane kitu ambacho tunachofanya. Mimi niko hapa kwa sababu I'm a comedian au ni producer wa kipindi ambacho ni Kitimtim kinadili na comedy. Kwa hiyo yoyote ambaye amejiassociate na mimi, that means ananisupport, au kama anisupport basi ananitaka. Of which is not a good, it's not a good, it's not a bad thing. Yeah.
Bad thing. Are you single or double?
I'm not a single honey. Mimi siko single. Nina mpenzi, siwezi nikaa kama wasanii wengine. Mimi nina mpenzi, nampenda. Kama yeye anipendi atajua mwenyewe, mimi ndo nishampenda. Nikigoma mwisho wa reli nishafika. Sitaki kusikia ananiambia ananiacha. Mpaka mimi niseme baba tumeachana.
Uko hivi serious unavyozungumza vitu hivi au saizi ni comedy? Sielewi.
Comedy ni pale kwenye Kitimtim kamera ikiwashwa. Lakini mi maisha yangu ndo hivi nilivyo. Huyu ndo Pili na huyu ndo Gladness. Afu mimi siongeagi uongo. Yaani nina mpenzi huu mwaka sijui ni wangapi sikumbuki. Tunalogana, tunakimbizana na baskeli, tunakimbizana na pikipiki. Sina muda wa kumwacha leo wala kesho. Kwa sababu mimi nikistiki na mtu mmoja, that's the one. Sikilizi maneno wala nini. Nampenda huyo. Huyo bro nampenda na anajua.
Chali yangu ndoa lini?
Ndo mambo ya ndoa yanakujaje bro? Mimi mambo ya ndoa wapi na wapi? Sitaki ndoa.
Kwa nini?
Ah, achana nayo. Haina maana. Mimi sitaki ndoa. Ila nampenda kijana.
Wanawake wengi wanatamani kuolewa, sasa ukisema hutaki ndoa alafu na mpenzi muda mrefu, it's something crazy yani inaweza
Mimi na mpenzi muda mrefu na kama hapo unavyoona mmoja ndo kama hivi kashafanya shughuli yake. Ninampenda huyo kijana, ninampenda kindaki ndaki. Sina haja ya kumwacha leo wala kesho. And I'm fine.
kuta mechi.
Mimi siko achiti. Alishachiti mara nyingi nikamkuta ngambia bro vaa nguo tuondoke. Mimi siwezi nikamwacha mwanaume wangu eti kwa sababu kachiti. No, that's stupid. Na unashangaa wanaume wengi ambao wanaacha wanawake wao eti kwa sababu kachiti. Jiangalie mwanamke, are you perfect? Wanawake wengi tunajijua we are not perfect. Kwa hiyo mimi nikimkuta mwanaume wangu kwa chini naambia baba vaa, twende kwenye gari tuondoke. Siwezi nikamwacha mwanaume wangu abadan kwa sababu kanicheat. Na tuna mwaka huu wa 7 sijui wa 10. We are good. Sio kwamba sijamcheat, sio kwamba hajanicheat, but we are good kwa sababu tunajuana. Sijui you understand.
Lugha yako ngumu kidogo.
Itakuwa ngumu kwa watu ambao hawaelewi maana ya mapenzi. Mapenzi it's all about respect each other. Be there for each other. Lakini ukija amenicheat, nimeondoka, wewe ni mpumbavu. Katafute limbukeni mwenzio ambao unahisi hata kucheat, ambao huwezi ukapata mwanaume duniani ambaye hawezi kukucheat. Una kitu gani? Una kitu gani mwanamke mwanaume asikucheat? As long as mwanaume wako he's there for you, anakusupport in every single time, iwe ni hard situation, iwe ni good situation, huyo ndo mwanaume wako. Pambana na tikitiki lako maji, liweke mgongoni, pambana nalo. Mimi na mwanaume wangu mwaka wa 10 huu hapa. Amenicheat, nimemcheat, we are good. Yani we are fine. Na sina muda wa kumwacha leo wala kesho. Yeah.
Mahari shilingi ngapi? Ukiambiwa choice, for instance najua hutaki, lakini imetokea bwana, Pili inatakiwa utolee mahari, unahitaji shilingi ngapi?
Sitaki hata 100.
Si ni mila?
Mila nini watapewa Wachaga watapewa mabede mawili ya pombe mbege bwana. Mimi sitaki hata 100. Mwanaume wangu namjua kanitoa wapi? Mimi najua nimemtoa wapi. Ndio maana nikikuta mwanaume wangu na mwanaume mwingine namloga, namziba sehemu zake za siri, akafie mbele za safari. Of course, yeah.
Kipindi una regret katika mambo ambayo yanakuwa yamekutokea kwenye maisha, kujuta.
Hapana, sijawahi ku regret kitu chochote kwa sababu mimi kabla sijafanya maamuzi huwa nafikiriaga mara mbili kwamba kitu ninachokitolea maamuzi kina ni affect vipi, kina benefit au it's lost. Kwa hiyo sijawahi kufanya kitu ambacho kikani affect kwenye maisha yangu.
Elimu yako ikoje? Naona na kusikia huko vizuri, nikizungumza na wewe naona
Mimi ni mtoto wa sijasoma sana, siwezi nikasema kwamba nimesoma sana, ila lugha naijua.
ujifunzia wapi?
Don't even try me. Labda nimejifunza kwenye ma TV, lakini elimu
Why don't I try?
yangu naijua mwenyewe, lakini kwenye Kiingereza au kwenye lugha yoyote, don't even try me. Good. Ya Kitimtim ni project yangu ambayo nimeizalisha mwenyewe. Lakini nimefanya Selina, Nimefanya Pete.
Kutoka nje, yani umejaribu kusafiri kwenda nje.
Exactly. Yes, nimefanya Kenya. Na sema tu corona nilikuwa na project South Africa.
South Africa naona wasanii wengi wanaenda sana wa Kitanzania kufanya kazi. Wewe umeenda au ilikuwa iliishia tu kwenye mazungumzo?
Nimeshaenda. Unajua South Africa kuna opportunity nyingi za wasanii. Msanii unayejielewa, msanii mwenye pesa. Ukienda South Africa kuna opportunity nyingi. Kwa sababu South Africa tunaweza tukasema kwa East Africa ni sehemu ambayo kwenye industry wanashabihiana na Hollywood. Kwa hiyo mimi nilienda, nishaenda, nishafanya kila kitu. Sema tu corona.
Ulienda kwa gharama zako?
Exactly. I have
Ukienda kwa gharama zako zinarudi au ulienda kwanza kama ni kujiwekeza?
Unajua ukishakuwa msanii lazima uinvest. Kwa hiyo mimi nilienda kwa gharama zangu na si expect kwamba zirudi, kwa sababu nilikuwa najenga mimi kuendelea kupanuka kisanaa zaidi. Na huwezi ukajifungia chumbani kwako Mbagala, sijui Mbezi, uzani kuna mtu atatoka South Africa aje akupointi wewe. What so special do you have? Kwa mimi huwa napenda kuzifuata opportunity na kuzitafuta opportunity. Kwa hiyo nilienda Kenya, nishafanya nao kazi, nilikuwa nimeenda South Africa, kuna kitu tu ambacho tulikuwa tunakifanya, lakini corona imezuia, lakini nitaenda October.
Mzee wa Mikito Nunu.